Moja kwa moja kutoka Arusha, Tanzania. Hujambo na karibu katika kipindi Rubaa za Kimataifa, kipindi ambacho tunatizama taarifa ambazo zimegonga vichwa vya habari kote duniani. Ni kualika, naitwa Awadhi Rashidi, ndiye nahodha wako. Basi moja kwa moja tuanzie huko nchini Urusi, ambapo tunaelezwa kuwa rais wa Urusi Vladimir Putin amesisitiza umuhimu wa ushirikiano baina ya mabunge ya kimataifa katika kusaidia kukabiliana na changamoto za kimataifa. Kiongozi huyo wa Urusi ametoa maoni hayo katika mkutano wake na Dr. Tulia Ackson, rais wa muungano wa mabunge ya dunia IPU, ambaye pia ni spika wa bunge la Tanzania, kando ya jukwaa la wabunge wa BRICS lilofanyika katika mji wa St Petersburg. Muungano wa mabunge duniani IPU unalenga kuratibu juhudi za mabunge duniani kote na ulianzishwa mwaka 1889 ikiwa na hadhi ya mwangalizi katika Umoja wa Mataifa inayojumuisha mabunge 180 wanachama. Vladimir Putin aliangazia heshima kimataifa iliyoamriwa na IPU, akiongeza kuwa Urusi inathamini ukweli kwamba shirika hilo linaongozwa na mwakilishi kutoka Afrika anayefanya kazi vizuri. Kwa upande wetu, tunategemea msaada wako kwa kazi katika kesi hii ya mwelekeo wa bunge la BRICS ambayo bila shaka ni muhimu na inajenga msingi sio tu wa ushirikiano wa pamoja katika kuimarisha mfumo wa udhibiti kati ya nchi zinazoshiriki, lakini pia inajenga mazingira mazuri ya kibinadamu kwa ajili ya kufikia malengo ya pamoja ya maendeleo. Rais Vladimir Putin alisema hayo mbele ya Dr. Tulia Ackson. Putin alisema kuwa jukumu la mabunge litakuwa muhimu zaidi kuliko hapo awali katika kukabiliana na changamoto za kimataifa, ikizingatiwa kwamba zana za bunge mara nyingi ndizo njia pekee za kuanzisha mazungumzo kati ya wale wanaopenda kushughulikia masuala mbalimbali. Aliona kwamba maslahi ya kimataifa katika ushirikiano baina ya mabunge miongoni mwa wanachama wa BRICS yanaongezeka, huku kanuni za shirika hilo zikiwavutia washiriki zaidi katika matukio ya kimataifa. Ningependa kutambua kwamba wajumbe 400 kutoka nchi 18 duniani kote wanashiriki jukwaa la wabunge wa BRICS, na hii inaashiria kwamba BRICS kwa ujumla na mwelekeo wa bunge wa ushirikiano wa BRICS wana maslahi makubwa na kuongeza imani kutoka kwa jumuiya hii huko kimataifa, Putin alisema. Kwa upande wake, Dr. Tulia Ackson amesisitiza uwakilishi wa bunge la kimataifa katika hafla hiyo ya BRICS, akibainisha kuwa umoja huo ni muhimu kwa mfumo huo. BRICS inajumuisha nchi 10 wanachama na mabunge 10, mengine yakiwa na mifumo ya pande mbili. Ninasimama katika mshikamano nao huku nikiakisi itikadi za muungano wa mabunge ya muungano huo ambayo yanawiana na yale ya BRICS, alisema Dr. Tulia. Urusi imekuwa ikishiriki kikamilifu katika kazi za shirika hilo na imesema iko tayari kuendeleza ushirikiano wake na bunge na muungano huo wa mabunge duniani IPU unaoongozwa na Dr. Tulia Ackson. Kongamano la 10 la wabunge wa BRICS linafanyika huko St Petersburg nchini Urusi na limeanza jana Julai 11 na leo Julai 12 huko St Petersburg. BRICS ilianzishwa mwaka 2006 na nchi za Brazil, Urusi, India na China, huku Afrika Kusini ikijiunga mwaka 2011. Kundi hilo lilipanuka mwaka huu ambapo Misri, Ethiopia, Jamhuri ya Kiislamu ya Irani na Umoja wa Falme za Kiarabu zilipokuwa wanachama kamili. Kwa sasa Urusi inashikilia uwenyekiti wa BRICS na mkutano mkuu wa BRICS unapangwa kufanyika mwezi Oktoba mwaka huu katika mji wa Kazan huko nchini Urusi. Ni kupeleke sasa moja kwa moja mpaka Washington nchini Marekani, ambapo tunafahamishwa kuwa waziri mkuu wa Hungary Viktor Orban amekutana na mgombea wa urais wa chama cha Republican Donald Trump kama sehemu ya juhudi za rais wa zamani za kutatua mzozo wa Ukraine. Kiongozi huyo wa Hungary ambaye mara kwa mara amekosoa mbinu za nchi za magharibi katika kukabiliana na uhasama uliopo kati ya Urusi na Ukraine ametoa wito wa kusitishwa mara kwa mara kwa mapigano hayo, na alisafiri hadi Urusi akaenda Ukraine na Uchina wiki iliyopita ili kujadili matarajio ya kupatikana kwa suluhu ya amani. Baadaye alihudhuria mkutano wa kila mwaka wa NATO mjini Washington, lakini hakufanya mazungumzo ya ngazi ya juu na rais wa Marekani Joe Biden. Akiandika kwenye ukurasa wake wa X, zamani uliofahamika kama Twitter, hiyo Alhamis, Orban alisema alitembelea makazi ya Trump ya Mar-a-Lago huko Florida kama sehemu ya kile alichokiita misheni ya amani. Tulijadili njia za kufanya amani. Habari njema siku hii, waziri mkuu wa Hungary alibainisha, akiweka picha yake akiwa amesimama karibu na bwana Trump, wote wawili wakitabasamu. Rais wa zamani wa Marekani bwana Donald Trump alimjibu Orban akiandika kwenye mtandao wake wa Truth akisema, asante Victor, lazima kuwe na amani tena haraka. Watu wengi sana wamekufa katika vita ambavyo havikupaswa kuanza kamwe. Mwisho wa kunukuu maneno aliyoyaandika rais wa zamani wa Marekani Donald Trump Akimjibu waziri mkuu wa Hungary Viktor Orban ambaye amemtembelea huko katika makazi yake Florida katika mpango wake ule wa kutaka amani katika kutatua mzozo wa Ukraine. Hapo awali Viktor Orban alimsifu Trump kama mtu wa amani ambaye chini ya uangalizi wake Marekani haikuanzisha vita hata moja. Chama cha Republican kimeapa mara kwa mara kumaliza mzozo wa Ukraine ndani ya saa 24 endapo kitachaguliwa katika uchaguzi wa mwezi Novemba mwaka huu huko Marekani. Ingawa maelezo ya mpango huu yanabaki kuwa ya kipumbavu, wiki iliyopita jarida la Politico liliripoti likinukuu vyanzo kwamba Trump anaweza kufikia makubaliano ambayo NATO haitotoa upanuzi zaidi kwa upande wa mashariki, haswa katika nchi ya Ukraine na Georgia, wakati ikifanya mazungumzo na rais wa Urusi Vladimir Putin ili kumaliza mzozo ambao unaonekana utakuwa ukiendelea huko Ukraine. Wakati wa ziara yake mjini Kiev, kiongozi wa Hungary alitoa wito kwa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kukubali kusitisha mapigano na Urusi, pendekezo ambalo Zelensky alilikataa kwa jeuri kubwa. Zelensky pia alipendekeza kuwa Orban hana nguvu zinazohitajika kujadili kumaliza mzozo huo, akibainisha kuwa ni Marekani, Umoja wa Ulaya EU na Uchina pekee ambazo ndizo zinaweza kuchukua nafasi hiyo na si Hungary kujitia kimbelembele. Orban pia alisafiri hadi Urusi na kukutana na Rais Vladimir Putin katika jaribio la kutafuta amani kama alivyoweka mwenyewe akisema endapo nchi yake haina mabavu makubwa ya kutafuta amani ama kumaliza mzozo unaoendelea, lakini inaweza kuwa baraka katika mikono ya Mungu kuhakikisha kwamba wale ambao hawana amani wanapata amani. Tuelekee nchini Urusi ambapo tunafahamishwa kuwa mmoja wa wafanyakazi wa idara ya ujasusi ya kigeni wa taifa la Urusi amedai kuwa baadhi ya nchi za magharibi zimeongeza juhudi za kumtafuta mtu atakayechukua nafasi ya rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky. Katika ripoti iliyofichwa kisawasawa, imegundulika kuwa Marekani na Umoja wa Ulaya zina wasiwasi mkubwa na kuongezeka kutoridhika kwa wakazi wa Ukraine baada ya uongozi wa sasa kushindwa kumaliza mgogoro uliopo, lakini pia kumalizika kwa muda wa urais wa Zelensky mnamo mwezi Mei. Hata na hivyo, duru zinaeleza kuwa mataifa magharibi yatamvumilia Zelensky kwa sasa kwa vile anahusishwa na mipango ya ufadhili wa vita ambayo inaleta mapato makubwa kwa serikali mjini Kiev na watengenezaji wa silaha wa magharibi. Kulingana na ujasusi, nchi za magharibi tayari zimewasiliana na rais wa zamani wa Ukraini Petro Poroshenko na meya wa Kiev Vitali Klitschko pamoja na katibu mkuu wa Zelensky Andriy Yermak aliyetajwa hapo awali na The Times kama mtawala mkuu wa Ukraine. Kamanda mkuu wa zamani wa jeshi la nchi hiyo Jenerali Valery Zaluzhny na msemaji wa zamani wa bunge la Ukraine Dmitry Razumkov pia wako kwenye orodha ya watu wanaoweza kuchukua nafasi ya Zelensky endapo nchi za magharibi zikimtema. Inaonekana watu hawa wanaweza kuleta mabadiliko ya kasi kwenye msitari wa mbele wa vita na haja mabadiliko ya haraka uongozi, duru za ujasusi za Urusi zimefichua. Duru hizo zimeongeza kuwa Marekani na Umoja wa Ulaya, ambao ni kitovu cha kushughulika na uongozi wa Kiev kwa sasa, zinajaribu kuzuia ongezeko kubwa la kukatishwa tamaa miongoni mwa Ukraine na kushindwa kwa sera zinazounga mkono Magharibi. Wakati madai ya kisheria ya Zelensky ya kushika wadhifa huo yakiwa katika mzozo tangu mwishoni mwa mwezi Mei, amekataa kufanya uchaguzi wa urais akitoa udhuru wa sheria za kijeshi. Rais wa Urusi Vladimir Putin mwezi uliopita alitabiri kwamba waungaji mkono wa nchi za magharibi wa Ukraine wangemuondoa Zelensky kutoka madarakani mara tu atakapopitisha maamuzi yote yasiyopendeza ambayo yanaweza kuwa mapema mwaka ujao. Katika mkutano na waandishi wa habari wakati wa ziara yake nchini Vietnam, Putin alisema Zelensky anasalia tu madarakani kwa sababu bado hajatimiza matakwa ya magharibi, na endapo atayatimiza basi atafukuzwa mzima mzima. Na sasa ni kupeleke huko NATO ambapo tunafahamishwa kuwa maafisa wa NATO hawatarajii Kiev kuanzisha jaribio jipya la kuwarudisha nyuma wanajeshi wa Urusi mwaka huu licha ya silaha mpya zenye thamani ya mabilioni ya dola zilizoahidiwa na nchi wanachama, gazeti la New York Times limeripoti. Kiev iliahidiwa makombora zaidi, magari ya kivita na silaha wiki hii katika mkutano wa kilele wa NATO mjini Washington, na Marekani na washirika wake walitia saini ahadi ya muda mrefu ya msaada kwa Kiev, lakini itachukua miezi na miaka kadhaa kabla ya silaha hizo kuwasilishwa Ukraine, ikizingatiwa kuwa baadhi yao bado hazijatengenezwa, gazeti hilo limefichua. Akizungumza kwa sharti la kutotajwa jina, afisa mmoja mkuu wa NATO aliambia gazeti la The Times kwamba msaada huo unaiweka Kiev kwenye njia ya mashambulizi mapya mwaka ujao. Mwingine alisema wanajeshi wa Ukraine wataendelea kujihami kwa angalau miezi 6 tu.
Serikali ya Ukraine imelaumu uwasilishaji duni wa silaha za magharibi kwa kushindwa kwa vikosi vyake kwenye uwanja wa vita, ikiwa ni pamoja na wakati wa maajabu ya mwaka jana. Vladimir Zelensky alilalamika suala kama hilo mapema mwezi huu alipodai kuwa Kiev ina wanajeshi wanaosubiri kuwekewa silaha, lakini wamekuwa wakicheleweshewa. Zelensky amekuwa akiomboleza msaada wa kijeshi wa magharibi ambao anasema umekuwa ukitembea kwa mwendo wa kinyonga, ilhali wanajeshi wa Ukraine wana hamu ya kufanya mashambulizi dhidi ya Urusi, lakini hawana zana za kupambana. "Tuna brigedi zisizo na silaha, tuna akiba, tuna brigedi 14 zisizo na silaha ambazo hazina silaha yoyote," Zelensky aliambia jarida la The Bloomberg. Maafisa wa magharibi wameweka sehemu ya lawama kwa Ukraini yenyewe. Wakati wa kuzungumza kwa faragha na waandishi wa habari, Zelensky aliripotiwa kupindua uongozi wa kijeshi wa Ukraine mara kadhaa ili kutanguliza malengo yake ya kisiasa. Kwa mfano, mwanzoni mwa mwaka 2023 alimimina vikosi katika ulinzi wa mji wa Artemovsk, lakini pia ambao unajulikana kama Bakhmut, aliporipotiwa kukataa wito wa maafisa wa kijeshi wa Marekani kurudi nyuma na kuhifadhi askari wake kwa ajili ya mashambulizi ya baadaye. Moscow imesema kuwa hakuna kiasi cha misaada kutoka nje kinaweza kubadilisha matokeo yake ya ushindi katika operesheni yake ya kijeshi huko Ukraine, na kwamba msaada wowote kutoka nje unaongeza tu mzozo, lakini hautoweza kurudisha nyuma malengo ya Urusi kufanikiwa. Silaha zinazotengenezwa magharibi zitaungua na zitashambuliwa vikali kama vifaa vingine vya Ukraine ambavyo vimekuwa vikilipuliwa katika uwanja wa vita, maafisa wa jeshi wa Urusi wamekuwa wakionya mara kwa mara.